Naitwa Mr. Yahaya, ni shabiki wa Simba. Lakini nawapongeza sana Yanga kwa mchezo wa leo. Yanga wamejitahidi, wamefanya vizuri, walizidiwa kipindi fulani, lakini nikawa nawaambia mashabiki wenzangu kwamba suluhisho ya huu mchezo ni Bernard Morrison, kwa sababu timu ya Yanga wamekana winga zote zimekufa, lakini baadaye alivyokuja kufanya sabu Bernard Morrison na yule Mzize wakaibua timu. Kwao wamecheza mpira mzuri sana.
Sawa, kabla mchezo kuanza, pengine wewe ulikuwa umeshachagua upande, ulikuwa Marumo, ulikuwa Yanga?
Mimi kimataifa nakuwa niko Yanga kwa sababu nalipenda taifa langu. Kwa hiyo tukija ligi kuu ni shabiki wa Simba kindakindaki. Lakini kimataifa naipenda nchi yangu. Yanga akiperform kimataifa, nchi yangu inakuwa imeenda mbele.
Mashabiki wengi wa Simba wanahofia kuisapoti Yanga kwa maana kwamba Yanga akifanya vizuri wanazomewa wao pia wana Simba. Leo nilikuwa naangalia pia kila goli likifungwa wanashangilia kwa kuitaja Simba. Wewe ilikuwa ikuumizi, unaisapoti timu na bado unatajwa wewe wakati uchezi mchezo huo?
Ni mtazamo mdogo wa mashabiki kulingana na nchi yetu. Ni upungufu wa uzalendo. Ukiwa ni mzalendo lazima uishabikie kwanza bendera ya taifa. Ukimaliza bendera ya taifa ndo unarudi sasa kuishabikia timu ukiwa hapa nchini. Lakini timu zikiwa zinacheza kimataifa lazima bendera ya taifa yako liwe juu. Kwa hiyo lazima uishabikie timu iliyoko kwenye taifa lako, na ndo maana tumeweza kupata ushindi, tumefurahi sana.
Sawa, kwa Yanga namna ambavyo wamecheza leo, wapinzani walivyocheza, nafasi ya Yanga kwenda fainali unaionaje? Unawapa asilimia ngapi kwenda hatua ya fainali?
Mimi nampongeza sana kocha Nabi kwa sababu kocha Nabi kwa sababu zake ni mzuri. Naamini akikaa akatulia akaangalia mchezo wa leo, mchezo unaofuata ataweza kumaintain vizuri.
Asante sana bana, kila la heri.
Aisee, nakutakia kazi njema.
Sawa, mtazamaji wa Jembe FM TZ, bila shaka umesikia mashabiki wakizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Mashabiki wa Yanga na wa mwisho kabisa alikuwa shabiki mzalendo, shabiki wa Simba akitakia kila laheri Young Africans kwenye mchezo wake. Yanga wakishinda goli 2-0 kwenye mchezo wa siku ya hivi leo, wanahitaji pengine kufungwa kwa tofauti ya goli 1 kwenye mechi inayofuata, ama kufungwa goli 1-0, goli 2-1, goli 3-2 ili kusonga katika hatua inayofuata ya fainali na kuweka historia ndani ya bara la Afrika. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Albert G Sengo. Uwe na wakati mwema, like, comment, share, lakini pia subscribe channel yetu ya Jembe FM TZ. Wakati mwema.